Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, tunaendelea na vipindi zetu za maisha ya ndoa na mambo ambayo ni muhimu sana kila atakayekuwa yataka kuoa ajue kabla hajaoa, mwanamke na mwanamume, na kila aliyooa ambao hakusoma na hakuyajua haya, kupata kujua itakuwa ni sababu kubwa ya kuchangia ile ndoa yake kudumu na kuijua namna ya kuipeleka. Ni kama gari, mwenye kuwa amejua na amejifundisha kuipeleka, ataipeleka vizuri, atoke hapa mpaka mwisho wa dunia bila kugonga hicho wala kile, unless ni accident. Lakini mwenye kuwa hajui kabisa, akitoka tu pale nje, pop, amepiga huyu, ameua yule, amemaliza. Na hivyo hivyo maisha ya ndoa ni maisha ambayo yanaanza hapa duniani mpaka akhera. Sasa lazima uwe umeyasoma na umeyajua. Sasa tulivyosema na kipindi kilotangulia ni mashakil, matatizo yanayotokea kwenye maisha ya ndoa na namna ya kuyatafutia dawa na nini sababu zake. Hasa usiwe mwenye kuamini kabisa kwamba kuna ndoa ambayo haina matatizo, yasokuwa na mengi yana machache kabisa, kwa sababu mashakil, matatizo na shida ni sunnatul hayati, ni sunna kwamba duniani kutapatikana khilafu baina mwanamke mwanamume, khilafu baina umma, khilafu lazima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni sunna ilahia. Hivyo ndivyo alivyotuumba, kukhalifiana wanadamu kwenye fikra zetu, kwenye kuelewa jambo. Kuna mmoja huelewa haraka, mwingine huelewa kuchelewa, mwingine yamfuata yule, mwingine atamfuata huyu. Ni ada ya mwanadamu, na Mwenyezi Mungu alisema wala ushaa rabbuka lajaala nnasa ummatan wahida, lau Mola wako akataka, angetaka angefanya watu wote sawa, wala yazaluna mukhtalifi, hawatoacha kukhalifiana. Mwenyezi Mungu, tutaishi hivi hivi na khilafu zetu, tujue namna ya kudil na hizo shida na matatizo. Mtume sallallahu alaihi wasallam naye ni Habibu Rahman, ameishi na amepatikana na matatizo na shida kwenye ndoa zake na wake zake. Sayyidina Ali radhiyallahu anhu wa karrama Allahu wajha alikuwa amemoa binti ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sayyida Fatima radhiyallahu anha wa ardaha. Mtume siku moja sallallahu alaihi wasallam alikwenda kuwatembelea nyumbani, akampata Ali hayuko, akamuuliza Fatima, akasema amekasirika, ametoka. Akaenda kumtafuta Mtume wa sallam, akamwona msikitini, wakati ambao si wakati wa msikitini, akamwona yuko tu pale kwenda kujipumzisha pale. Mambo yamekuwa mengi nyumbani. Hasa asokuwa na mengi ana machache. Usione umepatikana na shida kidogo ukaona ndio wewe tu, ukawa wewe solution yako moja kwa moja wataka kutumia talaka. Inshallah tutaangalia namna gani hal tutakuwa tutaipata. Shida kubwa na ni muhimu sana, si lile tatizo ambalo limetokea, ni namna gani utalitafutia njia ya kulisuluhisha. Kuna njia simple, ufanye subra, ulisome, ulielewe lile tatizo na shida, polepole wewe na mke wako mkalitafutia solution, ni sali. Ama uanze mara umekwenda ukaja ukamtukana, ukampiga, ukaita mamako, muite mamake, tupa matalaka na manini, shida ni ile ile. Mara nyingine waweza kuiresolve ikawa imeisha, maisha yaendelee. Lazima ujue kuna njia, mambo mengine fungia macho, maisha yapate kusonga mbele. Hasa kuna kawaid, kuna haya mambo muhimu ambayo tuyazingatie sana tunapopatikana na shida na matatizo kwenye maisha yetu ya ndoa. Lau tutazingatia insha Allahu taala, ndoa zetu zitasongea mbele, zitakuwa ni zenye kudumu, utakuwa una silaha tosha ya kudili na hizi shida na matatizo yatakapokuwa yametokea, na lazima hutokea. Hasa utakuwa umejua namna gani utadili na shida kama hizo. Ya kwanza kabisa, ukitaka kusuluhisha shida na matatizo Ya mke wako na ama ya mume wako. Ya kwanza, aslih ma bainaka wa baina Allah yuslih Allahu ma bainaka wa baina nnas. Wewe iwe una relationship mzuri, muabudu Mola wako vizuri, wamwomba Mola wako vizuri. Wewe ikiwa wewe relationship yako ni mzuri wewe na Mola wako, atatengeza nyoyo za watu kwako wewe. Mke wako atanyoroka, mume wako atanyoroka. Mwanzo kabisa wewe uwe na relationship na Allah iwe ni mzuri, sala zako, kumcha Mungu. Ukiwa una hiyo, basi mambo yako yatakwenda vizuri. Mwenyezi Mungu atawanyorosha watu. Nyoyo zetu ziko kwenye qadar ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwenye mkono wake anazipeleka atakavyo yeye. Sasa aweza kuzinyorosha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema, innal ladhina amanu wa amilu salihati, hakika wale walomwamini Mwenyezi Mungu wakawa wamefanyia kazi ile imani, akafanya mazuri mema, sayajalu lahumur rahmanu wudda, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapa mapenzi, atafanyia nyoyo ziwe zenye kupendana. Awapendwe na watu wenyewe wapendane, ipatikane kabul kwenye nyoyo za watu. Hiyo ni ya kwanza. Suluhisha baina yako wewe na Mwenyezi Mungu, atakusuluhishia baina yako wewe na watu, mke wako, mume wako na watu wengine. La pili, i'lam anna almashakila zawjiyya, ujue kabisa kwamba haya matatizo yanayotokea kwenye ndoa zetu si yote kwamba ni shari, kuna khairi. Mara nyingine kuna khairi. Usikate tamaa ukaona matatizo tu kidogo, wewe ushakata tamaa, ushamwambia mamako mimi simtaki tena huyu, mimi nitafute mke mwingine huyo. Mara nyingine takana tu uvumilie kidogo, mambo yapite, yasonge, upate kusongea mbele. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuambia kwamba si kila kitu unachokiona ni matatizo ni shari, si shari. Mara nyingine akasema wa asa an takrahu shay'an, huenda mkachukia kitu ama ukamchukia mtu, wa huwa khairun lakum, na ilhali kuna khairi kwenye hiyo shari unayoona wewe. Wa asa an tuhibbu shay'an, huenda ukawa unapenda kitu, unapenda jambo ama mtu, wa huwa sharrun lakum, naye ama nacho ni shari kwenu nyinyi. Wallahu ya'lamu antum la ta'lamun, nyinyi Mwenyezi Mungu ndiyo mjuzi anayojua kabisa khairi ni nini na shari ni nini, na sisi hatujui. Hasa mwanzo kabisa tunapopatikana na shida na matatizo kwenye maisha yetu ya ndoa, jua haya ni muhimu sana. Kuna faida unazopata kwenye matatizo ya maisha yako. Ukipatikana na tatizo kwenye maisha ya ndoa baina yako wewe na mume wako, hasa ni muhimu ujue kwamba mwanzo kabisa Mwenyezi Mungu anakusamehe madhambi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokewa na Sayyidina Abi Hurairah radhiallahu anhu ardah, anasema mtu muslim hapatikani Muislamu na shida, matatizo, udhia, awe na amepatikana na huzni, stress amepatikana nayo, hata miba ikawa imemdunga, anasema hupata kusamehewa madhambi. Hasa kule kupatikana tatizo fulani kwenye maisha yako ya ndoa yaweza kuwa ni sababu Mwenyezi Mungu kuporomeshea madhambi yako. Na lingine ni hapa kwenye dunia ni mtihani. Mwenyezi Mungu anakupa mtihani wa kuangalia. Dunia si nyumba ya raha. Hasa mara nyingine ukipatikana na hayo matatizo ujue tu ni yenye kupita, si permanent. Mahali pa kuishi kwa furaha na milele raha, hakuna shida, hakuna shida za pesa, hakuna shida za mume wako wala mke wako, ni akhera. Sasa ujue tu hapa kuna matatizo mengine utayapata, pengine Mwenyezi Mungu amekupangia lazima uyapate. Hasa lingine, faida nyingine unapopatikana na matatizo ya maisha ya ndoa ama kwenye ndoa yako, ni kwamba ujue mara nyingine kuna jambo litatokea, kila mmoja atakaa azungumze na mwenzake, mweleze shida ni hivi, wewe ulikuwa ni hivi na hivi, ikawa ni sababu ya kuwa wamekurubiana na kupendana na kusaidiana.
Kwa sababu ya yale yale mashakil, yale yale matatizo yaliyotokea yakawaleta close kabisa, kwamba wamekurubiana zaidi na kupendana zaidi. La kwanza, usuluhishe baina yako wewe na Allah, na Mwenyezi Mungu atakusuluhishia mambo yako, atakutengezea. Tengeza wewe ilaka yako na Allah, na yako pia atatengea. Ya pili, ujue tu kwamba si kila matatizo ni shari, ukaenda ukatafuta njia ya kwamba wataka kuacha ama kumwacha huyo mwanamke. La tatu, likitokea ama yakitokea matatizo kwenye maisha yako ya ndoa, fala talja ila sab'ati umurin, mambo haya saba usiyafanye. Tahadhari kufanya mambo saba, kukimbilia mambo haya saba unapopatikana na matatizo kwenye maisha yako ya ndoa. Ya kwanza kabisa, at-talaq, isiwe ndio suluhisho yako ya kwanza kabisa. Yametokea tu matatizo kidogo, mume wako ameshindwa kulipa renti, pengine fees ama jambo kidogo, ama amekasirika na wewe, ama kuna jambo limetokea, mwanzo kuna solution tuliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tufanye nini? Usikimbilie talaka. Mwanamume umepewa wewe talaka, kaa nayo vizuri. Usiwe saa zote wewe mimi nitakuacha, mimi sasa hivi wataka kumwacha. Patikana shida tu na matatizo kidogo, amekosa, ameteleza yule mwanamke, wewe uko tayari kuitoa ile talaka. Na vile vile mwanamke, na ni ada pengine ya wanawake wengi, shida kidogo na matatizo kuomba talaka, niwache, niwache, ikiwa umeshindwa kunilisha niregeshe kwetu, ikiwa wewe tabia yako ni hivi niregeshe kwetu. Taratibu, kuna kurakibishana, kuna kila mmoja kumweleza mwenzake matatizo na shida na kupatikana suluhisho. Kule wewe kuomba talaka na kuitoa talaka sio njia ya ku resolve ile shida, si suluhisho, ni kuikimbia ile shida. Na vile vile mwanamke wewe kuiomba talaka ni kutaka kuikimbia ile shida, huku resolve ile shida. Hasa muhimu ni kwamba mambo saba haya ukipatikana na shida, na mara nyingi watu ukimbilia haya, la kwanza usikimbilie talaka, usitoe talaka wala usiombe talaka, usiwe mwepesi wa kuomba talaka. Ya pili ni adduau bilhalak, usiwe mwenye kuomba kumwombea mume wako kuangamia, ama wewe fadhali mimi naomba Mungu nife tu mara moja, yamalizike tu, mimi naomba tu hivi na hivi na nini, ukawa unaomba na kuwapiza na nini. Hiyo si suluhisho wala si njia ya kuresolve ile problem, ile shida na matatizo ama tatizo lilotokea. Usimwapize wala usijiapize, mimi fadhali nife, mimi fadhali nikimbie ninywe sumu ndio nife yamalizike. Hakuna ile sumu. Utakuwa ukienda siku ya Kiyama hapo ukifa wewe utapewa sumu unywe ufe, unywe ufe, unywe ufe, unywe, hivyo hivyo hivyo, itakuwa ni adhabu yako, ni hatari. La tatu, usifanye jambo kama hili ukipatikana na tatizo ama matatizo kwenye maisha ya ndoa, atahdidu bizawjati thaniya au thalithati wa rabia. Usiwe ni mwenye kwamba kumshtua shtua yule mwanamke, wewe mara moja ukileta maneno ikiwa ni hivi, mimi sasa hivi nitamuoa mwingine, sasa hivi nitaongeza watatu mimi, ikiwa hujinyoroshi nitakunyorosha mimi, na mimi sasa hivi nitafanya hivi. Usifanye. Matatizo yakitokea ni kuyatafutia solution, kule kwamba wewe kwamba kumshtua na kusema mambo kama hayo, tahdidat kama hizo, ni kuongeza petroli kwenye moto ambao unawaka. Hasa usiwe hapo, si njia ya kumwambia kwamba mimi nitamuoa mwingine sasa hivi nitakuonyesha, ndio nitakunyorosha hivyo. Si sababu wala si njia wala si namna ya kuresolve ile shida na matatizo. La nne kwenye mambo saba ambayo hufai kuyafanya unapopatikana na matatizo ya maisha ya ndoa ni adharbu, kumpiga mwanamke, kumpiga mume wake, ama pengine mwanamume kupigwa na mwanamke, ama kutukana, kumtukana. Wengine hawana adabu, iwe ni wanaume wala wanawake, atamtukana yeye, atukane wazazi wake, watukana nini, umlaani na nini, wewe kila kitu.
Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma daraba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam biyadihi imra'atun qat, Mtume sallallahu alayhi wasallam hata siku moja kuinua mkono wake akampiga mwanamke. Hasa usiinue mikono iwe kwamba ndio suluhisho, unafikiria kutapatikana suluhisho moja kwa moja umpige mke wako, na usifanye hivyo, wala kumtukana. Usimtukane, yule ni mama wa watoto wako. Uwe na hishma, ihtiram, uwe kuondoka kwamba wewe kumtukana, wewe wajifanya kama mwanamume, njoo basi wewe mwanamke, wewe mimi nitakufanya hivi na hivi. Sivyo ndugu yangu, sio namna. Ukiwa umekasirika usifanye hayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa mwenye kulaani wala mwenye kupiga wala mwenye kutukana. Nawe ikiwa umemtanguliza Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele, usimtukane wala usimpige wala usimlaani mke wako. La tano kwenye mambo saba ambao hufai kuyafanya unapopatikana na matatizo ni kwamba kumgura yule mke wako na ama mume kukimbia kwa ahli yake, kwa wazazi wake anapopatikana shida na matatizo, ama mwanamke amepatikana tu na shida na matatizo, funga funga begi lake kukimbia kwa mamake. Ni hatari sana. Mara nyingi hufai kutoka kukimbia kwa mamako wala kwa babako mpaka iwe ni dharura kabisa. Mashakili yenu, matatizo yenu mutafutie solution wewe na yeye, yasiende kwa rafiki wala kwa jirani wala kwa mamako wala kwa babako. Mara nyingi sana huwa mashakil kidogo tu yametokea, utakimbia kumwambia mamako, utakimbia naye amwambie mamake na babake, ilikuwa wawili, yamekuwa wanne, imekuwa kubwa. Mara nyingine unapata story kusikia kwamba mwanamke na mume wake kumetokea shida na matatizo kidogo, mwanamke yuko tayari, mke huyu yuko tayari ameshamsamehe mume wake, babake atamwambia hakuna, atakupa talaka, lazima akuache na nini. Sasa huwa yale matatizo yameshakuwa makubwa, sasa yameshapita wewe na mume wako, yameshakuwa yamemwagika. Sasa babako atakataa, mamake atakataa, amekudhalilisha hivyo, mwanamke gani huyu amekuinulia mkono, huyu amekufanya. Sasa shida na matatizo ilikuwa ni wewe tu kwenye rumu yenu tu, hakuna angejua. Hasa lazima muzitafutie njia ya kuresolve nyinyi wenyewe. La sita kwenye mambo saba ambayo hufai kuyafanya mkipatikana na matatizo na shida, idkhalul auladi fil khilafi, kwamba to involve the children, watoto pia nao kuwatia kwenye matatizo hayo na shida kama hizo haifai. Watoto wachieni kwenye matatizo yenu, msiwavute ukamwambia babako ni hivi, babako ni hivi, mamako ni hivi, mamako ni hivi na vile, ni hatari. Usimtukane mama mbele ya watoto wake. Wewe mwanamke, wewe pia hufai kumtukana, kumkosea adabu baba mbele ya watoto wake. Watakuwa hawamuheshimu, watakuwa hana tena thamani mbele yao. Sasa usifanye hivyo, ni makosa makubwa sana. Ndio siku moja mama akawa amemweleza mtoto wake wa kiume, babako amenifanya hivi, babako amenifanya hivi, babako amenifanya hivi. Yeye mwenyewe amemwona babake amekasirika, yamtukana mamake, mpiga makelele. Basi naye siku moja akawa mama anamlalamikia babako hivi, babako hivi, babako hivi. Amekasirika yeye mwenyewe mtoto, akaenda akamtafuta babake, yuko kwenye ngazi, akamrusha na kumtupilia mbali kwenye ngazi mpaka chini, kuvunjika vunjika. Ni hatari, tusiwe tunawainvolve watoto wetu kwenye shida zetu. La saba, unapopatikana na shida na matatizo, mara nyingi inakuwa ni upande wa wanawake, usikimbilie sihri, usikimbilie kwa wachawi. Huyu ni nyoroshee, awe atanitii mimi, macho yake hamwoni mke mwingine, awe ni mimi tu, ni hivi na hivi. Ni makosa makubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza. Ukitaka kufanya Uchawi fanya wa halali, ujipendekeze, uwe nyumba yako ni mzuri, ulimi wako ni mzuri, akhlaqi yako ni mzuri, muamala wako ni mzuri. Mume wako akikuangalia anaona mazuri, akisikia anasikia maneno mazuri, akinusa anusa kizuri, tumbo lake yuala vizuri, akilala yupata haki yake vizuri, umnamzalia watoto vizuri, na waangalia wale watoto, ile nyumba imekuwa ni mahali pa kutulia na furaha na raha. Sasa hiyo ndio sihri ambayo yatakana kwenye nyumba, si kwamba ukimbie mchawi yule, mimi nitamfanya akupende wewe tu, asimpone mtu mwingine mwingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya iliyopokewa na Sayyidina Abi Huraira radhiyallahu anhu ardah, akasema man ata arrafan au kahinan fasaddaqahu, yoyote atakayekwenda kwa mganga kahin na ukawa umemwamini, nenda kalete nguo zake, nenda kalete makucha, nenda kalete mayai, chinja mbuzi mweusi, sijui paka mweusi, sijui fanya haya na yale. Faqad kafara bima unzila ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakika atakayekwenda kwa huyo mganga atakuwa amekufuru aliyokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, amekataa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usikimbie kutafuta kupendwa na mume ama na mwanamke ukakosa mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukawa ni sababu ya kwenda motoni, ikawa ni sababu ya kwenda motoni, waliyadhu billah. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulinde na alinde ndoa zetu. Mambo saba haya ni muhimu sana. Unapopatikana na matatizo kwenye ndoa yako, usikimbilie talaka. Mambo saba usiyafanye, usikimbilie talaka. Ya pili, usijiombee dua ama kumwombea mume wako dua ya kuangamia, ukawa wewe tafuta njia kula sumu, mume wako ameoa kula sumu, amekufanya mambo na nini mpaka uko tayari kujiangamiza na nini. La tatu, mwanamume hufai kwamba kumfanyia tahdid, kumshtua, kumtisha tishia tishia kwamba mimi nitamuoa wa pili, nitamuoa wa tatu. La nne, usimpige ukainua mikono kumpiga, kumtukana, kumlaani mke wako ama mume wako. La tano, usikimbie nyumba ikawa ni moja kwa moja solution yako ya kwanza ikitokea tu tatizo ni kwamba watoroka wewe. Usifanye hivyo, wengine ndio wataingia, watachangia, ile shida itakuwa ni kubwa, huiwezi tena. La sita, usiwe unawainvolve watoto kwenye matatizo yenu. Watoto wataanza kumchukia babake na mamake na nini, yatakuwa ni shida. La saba, usifanye uchawi ukaona ndio suluhisho ya matatizo yenu. Madamu umemuasi Mwenyezi Mungu, utaona pengine furaha mbili tatu, lakini mwisho wake ile ndoa itaharibika. Madamu umemuasi Mwenyezi Mungu, umekataa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na matatizo ndugu zangu yako kwenye ndoa yatakuwako leo, yako yalikuwako na yatakuwako ila yaumil qiyama. Hasa muhimu ni namna gani tutayatafutia suluhisho mzuri ya maisha yetu yasongee. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe mafanikio kwenye ndoa zetu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.